Kuhusu kujiandaa kwa mtihani wa mwisho, kiukweli tunawashukuru sana walimu, lakini pia tumshukuru mbunge wetu Mama Jenista Mhagama, ametujengea madarasa mbalimbali, ametujengea bweni, ametujengea bwalo, lakini kwa msaada wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa yale yote ambayo ametutendea. Tulikuwa na uhaba wa madarasa, lakini pia viti ametuongezea, lakini imetusaidia, wametuongezea vitabu vya kutosha, hivyo tutafanya vizuri katika mitihani yetu ya mwisho kwa kupata division 1. Nasema asante kwa yale yote ambayo ametufanyia, lakini pia tunamshukuru. Tulikuwa na tatizo la usafiri, ameahidi kwamba atatuletea usafiri katika shule yetu, hivyo tutafanya vizuri katika taaluma zetu.
Kiukweli tumejiandaa vizuri na tunategemea matokeo mazuri wakati mwaka unavyoanza, matokeo yatatoka vizuri. Kikubwa namshukuru Jenista, mbunge wetu Jenista Mhagama kwa kutujengea bwalo ambayo tunatumia kwa mikutano mbalimbali, lakini pia wakati ukiwa na masomo ya pamoja huwa tunaingia kujumuika humo. Lakini pia namshukuru Mama Samia ambayo ni rais wetu kwa yale makuu ambayo anatufanyia, hasa kutuimarishia elimu yetu ikiwemo kuongeza walimu pamoja na vitabu vya kujisomea. Kikubwa namwahidi Mheshimiwa mbunge Jenista Mhagama pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa tutafanya vizuri na hatuwezi kumwangusha katika hilo.
Leo ni mahafali ya kidato cha nne ambayo ni mahafali ya 34 toka shule kuanzishwa kwake. Tumejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata ufaulu wa division 1 mwisho division 2. Na kwa mwaka huu tumeweka mkakati kwanza, hatuhitaji division 3 kwa shule yetu. Kwa mpango wetu tunahitaji wanafunzi wote wapate division 1, wakishindwa zile waishie daraja la pili division 2. Wanafunzi wapata daraja la kwanza mwaka 2020 kidato cha sita walikuwa 39, daraja la pili walikuwa 134, daraja la tatu walikuwa wanafunzi 48. Kwa mwaka 2021 daraja la kwanza walipata wanafunzi 46, daraja la pili walipata wanafunzi 47 na daraja la nne walipata wanafunzi 4. Kwa mwaka 2022 daraja la kwanza walipata wanafunzi 52 na daraja la pili walipata wanafunzi 74 na daraja la tatu walipata wanafunzi 8. Hivyo matokeo yetu yanaendelea kupanda. Kidato cha nne matokeo pia yanabadilika kwamba idadi ya wanafunzi wanaoenda kidato cha tano na vyuo vya kati inaongezeka. Tukianza mwaka 2020 wavulana walioenda advance na vyuo vya kati ni 16, wasichana 14, jumla 30. Lakini mwaka 2021 walioenda advance wavulana 16, wasichana 19, jumla 35. Lakini kwa mwaka 2022 walioenda advance wavulana ni 22, wasichana 16 na kufanya jumla ya 38. Kwa kila mwaka matokeo yetu yanaendelea kupanda. Kwa wazazi na kwa wanafunzi ni kwamba wanafunzi wazingatie yale maelekezo yote wanayopewa na walimu, lakini kwa wazazi waongeze ushirikiano na walimu, kuwe na ushirikiano chanya kati ya mzazi na mwalimu ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafikia malengo.